Waswahili na kuiteni hapa, kuna jambo ambalo Mwijaku ameliibua hapa kutokana na jambo ambalo linaendelea huko mitandaoni la Ibraah kutaka kuondoka katika lebo yake ya Konde Gang Music, na kulipishwa ama kutakiwa kulipa shilingi bilioni 1 za Kitanzania. Sasa Mwijaku alizungumza mengi kuhusiana na hili. Moja kati ya vitu ambavyo alivyovizungumza ni kwamba Ibraah ni kama vile ana complain kitu ambacho sio cha kweli. Lakini Ibraah aliweza kuongea kwamba swala zima la masuala ya music video na nini, huwa vitu vingi anavigharamia yeye peke yake na amefanya mambo mengi zaidi peke yake this time, na ndio maana anahitaji kuondoka katika lebo hiyo ya Konde Gang. Lakini alisisitiza kwamba hataki kugombana na Konde ambaye ni Harmonize bosi wake huyu. Sasa leo Mwijaku ameweza kufunguka na kuandika haya kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuonesha kwamba kuna mtu ambaye yupo nyuma, ametusanua kwamba kuna mtu ambaye yupo nyuma ya haya yote ambayo yanaendelea na kumpa bichwa Ibraah kuweza kuongea kwa Watanzania kuonesha kama vile anaonewa. Sasa maneno haya na yanukuu kama alivyoandika, anasema hivi: kila nikiwaza Mwambino sipati jibu, kwa nini anamchokonoa Swahiba? Kumbe Mwambino yuko nyuma ya Ibraah. Why? Unataka nini Mwambi? Tulia na Bizuu, hela si maisha kwa sasa. Narudia hapa kidogo, kasema tulia na Bizuu, hela si maisha kwa sasa. Jamani, haya maneno ambayo alioandika hapa Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram, akimaanisha kwamba kuna mtu ambaye yumo katika haya yote ambayo yanaendelea huko kwa Ibraah kutaka kuondoka katika lebo ya Wasafi, I mean lebo ya Konde Gang, na akimaanisha kwamba pia vile vile kwamba Mwambino ambaye yeye anamuitaga hivyo Mwambino, lakini sitamfahamu kwa Diamond Platnumz kwamba kama Diamond anamtaka Ibraah, ndio maana anamwambia afanye chokochoko zote hizo ili mradi sasa iwe kama gia ya kuondoka, maana Harmonize atakasirika, lakini pia vile vile itakuwa ndo chanzo cha yeye kuweza kuondoka katika lebo ya Konde Gang. Sasa kuna maoni mengi sana ya watu wamezungumza kupitia ukurasa huu wa Instagram wa Mwijaku, na wengine wamemjia juu na wengine wakicheka kweli kweli kama vile hilo jambo halina uhalisia na halina ukweli. Huyu hapa anaitwa Mr. Peter Kariakoo anasema hila kaka, kila siku unakuja na jipya. Sasa hivi eti Diamond anamtaka Ibraah, sema unajua sana, piga, piga pesa. Huyu ameona kama ni jambo ambalo anafanya hivyo labda kama kujiinua na vile vile kuendelea kuzungumziwa na kuwa kuna trend, na ndio maana anazungumza hili jambo. Anajua akimzungumzia Diamond Platnumz na nini labda itakuwa hivyo, na si hatufahamu, labda pengine hilo jambo lipo kweli na si hatufahamu. Sisi sote hatujui zaidi yanaendelea, na tunajaribu kutafuta kwa undani zaidi kinaga ubaga kuhakikisha kwamba tunayapata yale yote ambayo yanaendelea na kuwaleteeni hapa. Lakini hili ambalo alolizua Mwijaku hapa ni swala geni kimsingi, na hatufahamu kama kweli Mwambino ama Diamond Platnumz anaweza akafanya haya yote, kwamba kufanya hizo chokochoko na kwa ajili ya kuweza kumchukua au kumsaini Ibraah kwenye lebo yake ya Wasafi WCB. Tunafahamu kwamba hivi karibuni Lava Lava imesemekana kwamba ameondoka, ameshafungasha virago kuondoka pale WCB, lakini bado katika bio yake anatambulika kama msanii wa WCB. Hajajitoa wala hajaandika chochote mpaka sasa hivi. Lakini pia vile vile Diamond Platnumz ambaye ndo mkurugenzi mkuu ama kiongozi mkuu bado hajasema neno lolote kuhusiana na swala zima la Lava Lava kuondoka pale katika lebo ya WCB. Wengi bwana wamecomment huku, mwingine anaitwa Jafet Selebea anasema bora ungekuwa mchekeshaji tu. Huyu amemwona Mwijaku kama mchekeshaji na nini kutokana na hizo stafu ambazo zinaendelea. Na huyu anaitwa It is Amara anasema kipenzi cha wanachuo hiki. Bila shaka amekumbusha yale ya nyuma ambayo yakiwa yanamsibu Mwijaku kwamba kipenzi cha wanachuo kwa kile kitendo ambacho kilichokuwa kinaendelea kule kwa wale wanafunzi wa chuo kikuu na nini. Sasa huyu mwingine hapa anasema Gift the Plant anasema kweli Mwijaku Anasema kweli Mwijaku kaeka alama kuuliza pale, kana kwamba hilo jambo ambalo linaendelea ama alolizusha Mwijaku ni kwamba mtu halielewi wala hana uhakika nalo kama linaweza ikawa ni kweli. Lakini huyu mwingine hapa anasema, anaitwa Nest Gift, anasema wewe Mwijaku, inawezekana ulikufa ukafufuka tena, sasa nchi hii unachotapika. Anasema, narudia na nukuu kama alivyoandika tena hapa, anasema wewe Mwijaku, inawezekana ulikufa ukafufuka tena, sasa hichi nini unachotapika hichi? Kana kwamba hichi ambacho anachokizungumza Mwijaku ni kama kitu ambacho ni cha masiara na ni kitu ambacho hakina uhalisia na uhakika ndani yake. Bado naendelea kusoma comment ambazo wameandika wadau huku kumjia juu Mwijaku na kuzungumza mengi kuhusiana na hayo aliyoyazungumza. Huyu anaitwa Hamza Ligoma anasema hayo makovu jamaa, alikuwaga mwizi nini kazi zako za awali. Bila shaka wameangalia jinsi ambavyo Mwijaku katika uso wake kuna makovu kadhaa na ndio maana wameandika hivi. Lakini huyu mwingine anasema anaitwa Official Ruben anasema watu wenye macho makubwa huwa wanaona mbu kama njiwa. Bila shaka haya ni matani na nini na maneno mengi yamezungumzwa humu jamani. Huyu anaitwa Mr White Shine anasema kwa hiyo hapo sio mwemba ni mviringo Liza. Haya ni matani, watu wanamtania Mwijaku kwa sababu ya nguo aliovalia, amevaa nguo ya Kimasai. Jamani, turudi katika mada yetu halisi kuhusiana na hiyo issue ambayo Mwijaku ameileta mezani hapo kwamba Diamond Platnumz anafanya vitu vyote au yuko nyuma ya yote anaendelea kwa Ibraah kutaka kuondoka pale katika lebo ya Konde Gang, kwamba kutaka kuondoka katika lebo ya Konde Gang inamaanisha kwamba ili mradi sasa asainiwe katika label ya Wasafi WCB. Hicho ni kitu ambacho kimsingi ikifika wakati wake sahihi tutafahamu kwamba ni kweli ama si kweli, kwamba Diamond anafanya hayo yote, alifanya hayo yote ama ni njia tu au maongezi tu au maneno tu ambayo Mwijaku ameyazusha na hivi na vile. Kwa hiyo mimi nadhani kwa hayo ambayo tulozungumza mpaka saa hii sina mengi ya ziada. Tuendelee kuona huu mtanange au tuendelee kuona hiki kinachoendelea huko mitandaoni kwamba ni kweli ama si kweli. Mimi nitakuwa hapa kuwaleteeni yale yote ambayo yanatokea yanakuja kwa namna ambayo ni ya usahihi zaidi. Ili uendelee kuwa wa kwanza sasa kupata habari zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.